Umoja wa Mataifa umeeleza kushtushwa baada ya kugunduliwa makaburi ya pamoja 8 katika sehemu ambayo imedhibitiwa na wanajeshi wa serikali inayotambuliwa kimataifa kutoka kwa wapiganaji wa Khalifa Haftar nchini Libya. Kulingana na serikali ya Tripoli, idadi kubwa ya makaburi yamegunduliwa katika mji wa Tarhuna ambayo ilikuwa ngome ya mwisho ya wapiganaji wa Haftar. Mji huo ulitumika na wapiganaji wa Haftar kuanzisha mashambulizi ya miezi 14 kujaribu kutoa mji wa Tripoli kutoka kwa serikali inayotambuliwa kimataifa GNA. Serikali ya Tripoli inasema kwamba waliozikwa kwenye makaburi hayo ni wanajeshi waliokamatwa na raia. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ana matumaini kwamba uchumi wa nchi hiyo utaimarika tena licha ya janga la virusi vya korona. Nigeria ndiyo nchi yenye uchumi mkubwa zaidi ya Afrika. Buhari amesema kwamba janga la korona limeathiri ukuaji wa uchumi wa Nigeria kwa kiasi kidogo ikilinganishwa na uchumi wa nchi zingine duniani. Nigeria inategemea sana mapato kutoka kwa mafuta na uchumi wake umeathirika kwa kiasi kutokana na kushuka kwa bei ya mafuta kote duniani. Hata hivyo, idadi kubwa ya raia wa Nigeria wanalalamikia ukosefu wa ajira na umaskini. Iraq na Marekani zimesisitiza kwamba zinaendelea kutekeleza mpango wa kuwaondoa wanajeshi wa Marekani nchini Iraq. Hata hivyo, muda maalum wa kuondoa wanajeshi hao haujatangazwa. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Iraq INA limemnukuu waziri mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi akisema kwamba mazungumzo kati ya Iraq na Marekani yalitambua uamuzi wa bunge la Iraq kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini humo. Bunge la Iraq lilipiga kura mapema mwaka huu na kuidhinisha kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani na kutoka nchi washirika nchini humo. Waandamanaji wameendelea na maandamano nje ya majengo ya biashara mjini Hong Kong kupinga mipango ya China kuiwekea Hong Kong sheria mpya ya kiusalama. Waandamanaji wamepita katika maduka ya jumla wakiwa wamebeba mabango na kupaza sauti zenye ujumbe wa kile wametaja kama ukombozi wa Hong Kong. China inatarajiwa kuanzisha utekelezaji wa sheria ya usalama kabla ya kumalizika kipindi cha joto. Wakosoaji wanasema sheria hiyo itadunisha makubaliano ya utawala nchi moja mifumo miwili iliyoahidi uhuru wa Hong Kong wakati Uingereza iliporejesha utawala wa Hong Kong kwa China mwaka 1997.